Kwa mara ya kwanza kabisa Mwalimu aliingia katika kitongoji cha Ipala lya Nhembo. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 1969. Na Mwalimu kwa wakati huo akiwa na mawazo ya kuanzisha vijiji vya ujamaa. Sasa bahati nzuri Mwalimu alipokuja hiyo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 69 alikutana na vijana wa TANU Youth League ambao walikuwa wako kwenye kitongoji cha Ipala lya Nhembo. Sasa wale vijana kazi yao moja ilikuwa ni pamoja na utamaduni, lakini vile vile walikuwa na shughuli za kiuchumi, wakiwa wakilima shamba la zabibu. Kwa wakati huo Mwalimu anakuja hapa lilikuwa ni pori. Yaani hili pori lilikuwa na chui, aina ya wanyama mbalimbali wako kwenye eneo hili. Kwa hiyo Mwalimu alipokuwa anazunguka likiwa pori. Lakini wakati huo yeye ametokea kwenye kitongoji hicho cha Ipala lya Nhembo, ni kama kilomita 4 kutoka hapo Mwalimu alipozungumzia kwenye huo mkutano. Ndipo alipokuja akasema hapa panafaa kuanzishwa kijiji cha ujamaa. Ndipo baada ya wazo la Mwalimu akisisitiza kwamba Watanzania muishi kama nzige, basi Mwalimu aliondoka. Sasa alipoondoka wale vijana wa TANU Youth League wakiongozwa na mzee Robinali Goha ambaye ndio baadaye akawa mwenyekiti wa kijiji chetu cha, ndio mwenyekiti wa kwanza. Kwa hiyo wale vijana na baadhi ya watu wachache wakahamia hapa, kwamba lile wazo la baba wa taifa ambalo wamelitoa ni lazima tuzingatie. Ndipo wakaja wakaanzisha watu kama wachache. Alipokuja mwaka 70 tena Mwalimu akaambiwa na viongozi wetu kwamba lile wazo lako kuna baadhi ya watu wachache wamehamia. Ndipo Mwalimu akaja. Sasa Mwalimu alipokuja ilimfurahisha sana, na ndipo akasema kwa hili ambalo mmelifanya sasa mimi nakuja mwakani baada ya tano, tukishamaliza sherehe za tano, maana wakati huo tano ilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, nikishamaliza nakuja kuhamia hapa, tuje tuanzishe kijiji chetu cha ujamaa. Ndipo Mwalimu mwaka 70 tena akaondoka. Ilipofika tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1971 Mwalimu ndio akahamia hapa. Na alipohamia hapa, ukija hapa tu kwenye huu mbuyu hapa, ndipo Mwalimu alipoweka hema lake, na akaja na vijana wa JKT wakati huo wakiongozwa na Lawrence Gama akiwa ndio mkurugenzi wa JKT. Kwa hiyo wale vijana walipokuja walipiga mahema yao na Mwalimu akamzingira katikati na akiwa na kagari. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa akishinda kwenye hema hiyo miezi yote mitatu toka tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 71 mpaka tarehe 30 mwezi wa 10 Mwalimu akiwa anaishi kwenye hema. Ila kulala ndio kulikuwa na kagari kadogo, ndio Mwalimu anaenda analala. Lakini mambo yake yote Mwalimu alikuwa akiishi kwenye hema. Na alipoingia tu Mwalimu, basi yeye mwenyewe Mwalimu alileta baadhi ya magari ambayo yalikuja kuhamisha watu. Kwa hiyo kulikuwa na vitongoji, kama ukitokea pale walipojenga ikulu yetu ya sasa ambayo ndio itakuwa ikulu rasmi, kile kitongoji kiliitwa Talama. Unaona, kulikuwa na wananchi wanaishi pale, mojawapo na mimi ndipo nilipozaliwa pale kwenye hii ikulu mpya iliyojengwa kwa sasa. Kwa hiyo Mwalimu akaanza kuhamisha sasa wananchi kutoka vitongojini mbalimbali kuwaleta hapa ili kuanzisha sasa kijiji rasmi, na Mwalimu akiwa na yeye yuko hapa akiwa anaishi kwenye hema. Sasa baada ya Mwalimu kuanza kuwaleta wananchi kwenye vile vitongoji, cha kwanza akaweka utawala kwamba kila eneo ambako watu wametoka kiwe ni kitongoji. Kwa hiyo kitongoji cha kwanza ambacho Mwalimu yeye kwa majina yake aliyaita, cha kwanza alikipa kitongoji cha Kambarage, pale ambapo Mwalimu alikuwa ameweka hema lake, na hawa watu ndio walitokea Ipala lya Nhembo. Kwa hiyo kile kitongoji jina la Mwalimu mwenyewe sasa hiki kiitwe Kambarage, vile vile kama kumbukumbu ya mimi hapa. Alipotoka hicho kitongoji kipo mpaka leo. Hivi vitongoji alianzisha 6, na haya vitongoji visita ni maneno ya Mwalimu mwenyewe alikuwa anaita. Cha pili akakiita Mwongozo, hicho cha pili. Baada ya Kambarage kaja Mwongozo. Kitongoji cha tatu akakipa Umoja, cha nne Maendeleo, cha tano akakipa Azimio, kitongoji cha sita Ukombozi. Hivi vitongoji ni maneno ya Mwalimu mwenyewe, na nadhani ukiangalia kila kitongoji kina maana yake: ukombozi, Azimio, Umoja. Kwa hiyo hivi Mwalimu Ndivyo alivyoviita. Sasa baada ya hapo kukaa na wenye viti wa vitongoji vile, na akachaguliwa yule mwenyekiti wa kwanza Mzee Lobinali Goha, ambaye ndiyo aliyeanzisha kijiji hiki, na ndipo walikuwa wakishirikiana na Mwalimu. Sasa baada ya hapo Mwalimu kama alivyosema, mkiishi pamoja serikali itakuwa na uwezo wa kuleta huduma, na kweli tulianza kuona zile huduma. Maji tuliona, unaona, zahanati tuliona, unaona, barabara zilianza kutengenezwa, na bahati nzuri Mwalimu, na kuna picha nitawapa, utaona makatapila yalivyokuwa yakifyeka hili eneo, maana lilikuwa ni poli. Kwa hiyo hili eneo likatengenezwa vizuri. Kwa hiyo cha kwanza Mwalimu akajenga jengo la kijiji ambalo ndio liko pale, akasema hili litatumika kwa shughuli za wananchi wa Chamwino. Mnapokuwa na mikutano, kuna ukumbi pale wa mikutano, kwamba mnapokuwa na shughuli zozote za kimaendeleo mtakutana hapa, mtazungumza mambo yenu ya kimaendeleo. Na kwenye hilo jengo akajenga na ofisi za kijiji, na ambazo yeye Mwalimu vile vile alitumia kwa mambo mbalimbali anapotaka labda kuzungumza na viongozi. Alikuja pale ofisini kwa mwenyekiti akaa anatumia ile ofisi, na ukienda pale utaikuta picha ya baba wa taifa kubwa sana, ile picha imewekwa pale kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo sasa Mwalimu alipojenga jengo la kijiji akajenga na zahanati. Yaani yale mawazo yake ya kusema kwamba serikali itakuwa na uwezo wa kuleta huduma kwa watu wanaoishi pamoja, tulianza kushuhudia. Kwa hiyo akaleta zahanati, baadaye maji, tukawa tumezoea maji ya kwenye visima. Sasa watu wakaanza na mabadiliko kuona maji ya bomba, unaona umeme mwaka 71 Mwalimu akaleta katika kijiji hiki. Lakini baada ya hapo Mwalimu ndio akajenga nyumba yake, akasema na mimi nakuwa hapa mwanakijiji namba moja niliyeanzisha hiki kijiji, na nyumba yenyewe nadhani ndio hiyo hapo. Hiyo nyumba ndio Mwalimu aliyoanza nayo kutoka kwenye hema. Sasa Mwalimu ndio akaanza kuishi kwenye hiyo nyumba. Sasa Mwalimu akiwa hapa mwaka 73, sasa mawazo ndiyo yanamujia kwamba kuna haja makao makuu tuyahamishe yaje katikati ya nchi, lakini akiwa kwenye eneo hili. Hiyo 73 na 78 Mwalimu ndio akaanza ujenzi wa Ikulu. Nadhani kama mlivyoona hapa Ikulu hii ambayo tuko eneo hili, hii ni Ikulu ambayo Mwalimu aliijenga mwaka 78. Kwa hiyo nitaka nitoe tu historia hiyo, lakini nataka nirudi kwenye neno Chamwino, maana wakati mwingine ni vizuri nalo kulijua kwamba neno Chamwino linatokana na asili ya Kigogo, kwamba ukitoka hapa ukienda kilomita kama 4, kina mama alikuwa anaenda kuchukua ule udongo anatengeneza chumvi. Sasa chumvi kwa lugha ya Kigogo inaitwa mwino, ndio maana hapa panaitwa Chamwino. Na ukitaka kuonja hata maji yetu utaona yana chumvi chumvi.